Siku moja. Mimi sikuzaliwa nikiwa mtangazaji tu.
Umetoka BBC London umekuja Crown. Nini hasa ambacho kilikuvutia kutoka kule kuja huku?
Mimi nilitaka nirudi nyumbani. Na nimekuwa nikizungumza kwamba tangu mwaka 2019 nilikuwa nimetaka kurudi nyumbani, nilikuwa nimechoka kuishi Uingereza na nikawa nimefanya maombi ya kuomba kuondoka, yakawa lakini yamekuwa delayed kwa sababu mara COVID na vitu vingine. Lakini muda wa saa ulipofika ndo nikarudi nyumbani. Kuja nikasema ni fursa nzuri sana ya kuweza kujaribu kushare uzoefu wangu ambao nimeupata kwa miaka 20 nchini Uingereza, na tunajaribu kufanya hivyo kusema kweli kwa vipindi ambavyo tunavifanya, watangazaji ambao tunajaribu kuwajenga na waandishi wa habari, na hata ukiangalia maudhui tunayoyatoa sisi tunajaribu kwenda tofauti, lakini kwa misingi ile ya uandishi hasa wa habari. Kwa hiyo tunajaribu na sisi kutoa mchango wetu kwa njia hii ndogo, lakini ya kuelekeza jinsi uandishi na utangazaji unavyotakiwa kufanyika.
Okay, huko tuna
Kikeke, kidogo kidogo kidogo. Moja kati ya interview yako wakati Crown imezinduliwa, ulisema kwamba wewe ni moja kati ya watangazaji na tunaona sasa hivi Kasri ya Kikeke inapamba moto kweli kweli, na ukasema baadaye kwamba utawachia vijana fursa afu utakuwa kama nyuma. Mwaka unapinduka, Kasri ya Kikeke inapamba moto. Je, kuachia ngazi ukaa nyuma ya kamera vijana wanafanya hichi kitu wanachokifanya, uko mbioni ama bado bado sana?
Itakuwepo pale pale. Mimi sitakuwa mtangazaji siku zote, na kama unafuatilia Kasri kwa karibu utaona sio kwamba kila siku nipo, ingawa natakiwa niwepo, lakini nafanya mambo mengine ya taasisi vile vile. Kwa hiyo tunajenga vijana wapo, mnawaona, mnawasikia kina Ruki, mnasikia kina Imani, kina Serah Kikya. Yote haya ni majina ambayo mwaka mmoja uliopita pengine ulikuwa unasikia kwa chini chini sana, lakini sasa hivi hapo kwenye level nyingine kabisa. Kwa hiyo tunawajenga vijana wetu. Mimi nitakuwa naonekana, lakini si sana kwa kiasi hicho. Kwa hiyo wakati utakapofika utaona tu, wala sitahitaji kuja kusimama kusema leo ndo mara yangu ya mwisho kutangaza.
Labda swali la mwisho kabisa, kuna vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe, ushauri wako mkubwa ni upi kwa ajili yao?
Nitakwambia bana, kama mtangazaji na mwandishi usiseme swali la mwisho, sababu unaweza kumaliza kujibu ukawa na swali lingine alafu nikakwambia kwa hiyo jifunze hiyo. Ushauri wangu kwa mtangazaji, jitume, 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 usiache kufanya kazi, dhamiria, hakikisha una vijana wetu siku hizi mtu akishatangaza mara moja tu anafikiri ameshakuwa mtangazaji tayari. Utangazaji hauishi, unajifunza kila siku. Mimi leo pia nimekaa ofisini, nimekaa kuna kitu nimejifunza. Unaangalia ma CNN, unaangalia ma Al Jazeera, unaangalia TV zetu hata za hapa nyumbani, kuna kitu utakiona, kuna kitu utajifunza. Kwa hiyo isifike mahali ukasema bwana mimi tayari nimeshajenga jina, kila mtu ananijua, kwa hiyo nimefika mwisho. Hii kazi yetu haina mwisho. Kila siku unajifunza, ujifunze kusikia pia. Unajua sisi tunapenda kuongea tu, lakini inabidi ujifunze, usikilize watu. Na kujituma na kupenda kazi unayofanya. Usiingie kwenye uandishi wa habari kwa sababu unafikiri Salim analipwa vizuri tu. Ukiingia kwa kishawishi hicho, maana yake wewe sio mtangazaji, umefuata vitu vingine na sio utangazaji.
Na kushukuru sana Salim.
Asante.